Bwana Hawa bwana, ye sifa yake huwa hana zile heka heka kwenye mambo ya kucheza, sijui kutikisika.
Mashairi mama,
Ye amesimama tu kwenye kuimba, kasimama tu, ila maneno sasa ndo
mashairi mama, alokutwika
Ndio atakaye kutua.
atakayekutua.
qualification yako mbovu mbovu, kwa mahaba nimekushinda, nilikokamatia siachi ng'o, hata mje mtoi na winchi hatoki.
Reception mbovu. Mm.
Ukijua kupepeta ujue na kupembua, shoga yangu.
Mm. Na usipoutwanga utaula mbichi.
Utaula mbichi. Umeanza watu wanamaliza. Maanake unapoenda kupambana na mtu aliyekutwika utamtafuta kukutua kwa sababu ajue na kutwanga pia.
Akutue kwa sababu wapambana na mtu mjui.
Utajikuta mwisho wa siku unaula mbichi.
He.
Bwana naye anatamba naye kamganda ubavuni.
Ubavuni kamganda bibi.
Kwa mapenzi kakushinda, kwa sura kwa kushinda, kwa kupambana kakushinda, qualification hakuna.
Qualification hamna. Eh?
Lakini wewe ukikaa mie nimemchukua, umemchukua natamba naye.
Na naye saa zote aja.
Sasa
Watamba na mume wa mwenzio.
mbona mwenzako jamani, unaanzaje kwanza?
Watambaje na mume wa mwenzio Mariam? Wewe uona.
Ndo siku hizi wanatamba huko kwenye mitandao tena.
So kweli bwana, wanaongea uongo tu.
Kweli.
Awe.
Mwanamke kweli, mwanamke mkweli afugwa bwana.
He.
Mwanamke haikuwa ndani. Mwanamke afugwa sio kujifuga.
Na kutamba mtandao.
Mwanamke ahongwa sio kuhonga. Mwanamke kweli wa kujiamini anapewa huduma.
Asante.
Na anavalishwa, sio anajivalisha mwenyewe.
Kama yeye mwanamke mwenyewe
Una kazi tunakutana Karume kwenye mitumba wote tunasagura pamoja, kisa nini? Si ukae ndani mume akuletee nguo.
Hatari.
Unanunuliwa vitu, unaletewa. Yaani wewe unakaa kama malkia. Kama njiwa mama. Umetulia tuli.
unaletewa mikononi.
Utakwenda kuchakura kama kunguru. Mwisho umevua ujira kitosi, umeenda kwa ujira huyu. Maana huyo tena ndo kashangaika. Lakini ukikamia na pendwa wewe, kupendwa
Hatari.
Kupendwa bongo.
utapendwa wewe. Wewe unamjua mtu anayependwa, unajua mtu anayependa na anayependwa ana vigezo bwana.
Wewe
Ukimwona kwanza katononoka. Huyo unajua kabisa huyu bila hata kuongeza neno huyu anapendwa.
kwanza mtu amependwa wala hatumii nguvu.
Akicheka akiongea neno dogo unajua anapendwa.
Akicheka ajua huyu apendwa, akizungumza ajua huyu apendwa. Kupendwa mpaka uhadisie watu.
Eti jamani.
Ulimuona Aisha alivyokuja?
Eti napendwa.
Unatafuta maneno tena ya ku
Na hapa mfano hai, mlimuona Aisha alivyokuja? Aisha sasa hizi anapendwa.
Jamani.
Ulimuona alivyo? Hata ukiongea naye na vile vicheko vya raha.
Si nimekwambia mimi huyu apendwa, ana mtu ampenda.
Anapendwa, anapendwa. Ndio, akiongea maneno unasikia raha. Yeye mwenyewe ajisikia tamu.
Namuona kwanza ngozi yake yenyewe nyororo.
Yaani unajisikia tamu kwanza, yani.
Watu wazungu, watoto wa mjini wakwambia una glow tu.
Sasa unatumia nguvu nyingi.
Kwanza ukipendwa hata kipele huna.
Unatumia nguvu nyingi kumwaminisha mtu unapendwa kwenye mitandao, unatumia nguvu nyingi.
Wapendwa watumiwa.
Wanaopendwa wanajulikana, kaa tulia.
Kwa watulie.
Watulie. Usitumie nguvu nyingi.
Hatari kutulia nacho kipaji.
Maana unatumia nguvu nyingi zaidi, kaleta mume wangu, kaleta sio kweli bwana. Anaeletewa sasa.
Wakija kugombana unasikia ndio maana ilijinunulia mwenyewe.
Mshagombana tena hapo, mapovu yanamtoka. Hata nivalishe, anilishi. Wewe, si
Jamani,
Wewe si ulikuwa
ulisema
wasema
unatuambia.
unaletewa wewe?
nakuletea wewe.
Wewe usisema ule mkoba ule bwana anakuletea wewe.
Mbona wasema aende huko kwanza ansaidii chochote? Wewe umesema tangu ingie kwenye maisha humu mwanamume washukuru wasaidie wapata msaada.
Mimi labda chako nilichanganyikiwa kwa kujifanyaga wamejitoa fahamu.
Wajizima data tena, anajifanya alichanganyikiwa, alipoteza network. Mungu kwa basi unajua hata mwanaume lazima uonyeshe kwamba anatimiza majukumu yake.
Mimi.
Kwa ndo maana wanajisingizia.
Waongo kama nini? Wako kibao waongo wanajisingizia. Mwanaume mwenyewe wa kumpata sasa hivi akakupenda akakuhenga. Watu wako wachache sana.
Wow. Si ndio maana watoto siku hizi wakiingia kwenye comment wakwambia oleweni nyinyi, si tutafuta pesa.
Wanahesabika.
Jamani.
Lakini kwa sababu gani? Hawana watu wa kuwapenda. Kwa sababu kama una mtu wa kukupenda au una vigezo vyako wajua utapendwa.
Ukipendwa lazima uwe na mtu. Hiyo mwisho wewe hiyo pesa unaitafuta mwisho wa siku unatumia na nani?
Huwezi kusema mimi sitaki kuolewa. Ina maana hujapata mwanamume wa kukupenda, ndio maana wakataa ndoa.
Sio anakataa. Hajampata pia wa kumuoa. Kwa sababu hata hiyo hela unaitafuta mwisho wa siku unaenda kutumia na nani?
Ndio hicho Malkia anachosema.
Hiyo hela unaitafuta na kutumia nani?
Unaenda kutumia na nani? Mtoto huna, bwana huna. Unaenda kutumia na nani?
Oh, si twatafuta pesa, nyie oleweni nyie.
Au ndo wale paka wanatutumia tena. Maana sasa hela wanatumia na.
Yaani watu wana ujasiri.
Hai.
Majibu ya kishujaa hayo.
Sio kweli, akikaa anaanza, mimi nazeeka peke yangu. Unajua kuna zile unakaa mwenyewe.
Yale majibu ya kututolea kwenye mtandao.
Yoyote tu akija mimi saa hizi naolewa. Wewe ukishamwona mtu amefika kwenye yoyote, haujui hamna kitu.
Atakayekuja mimi naolewa ujue hamna kitu.
Masafa yamesoma sana, kilomita zimeenda sana. Sio zero.
Frequency zimeenda mbele.
Wewe kilomita nyingi sana hizo zimetembea.
Wasikia nyie kuolewa mwaona dili, mkikaa muongelea kuolewa.
Dili mwenzangu, kuolewa ni heshima, kuolewa kunaleta baraka, kuolewa kunamfanya mwanamke Popote anapoenda.
Anaheshimika.
Yaani popote unapokwenda Mariamu.
Na pia unaheshimisha na familia yako.
Halafu pia hata Mwenyezi Mungu pia anakufungulia zaidi kwa sababu mmehalalisha.
Na pia unawaheshimisha wazazi wako.
Sio kama unanielewa. Wazazi wako na wewe mwenyewe pia.
Hakuna, mimi niwape kitu tu. Hakuna mzazi yoyote anekaa nyumbani na mwanae amuona mwanae kila siku pita pita kama rehema ya Mungu.
Asiyependa mtoto wake aolewe au aoe.
Yaani kazi haeleweki, mume hana, yupo
Mbona rehema ya Mungu.
Mke hana.
yupo niona kuleta wajukuu. Afu useme mimi natafuta hela, sio kweli hela tu kwa staili hiyo.
Basi tuwaambie
Kwanza hela ukitaka kuzitafuta vizuri, uwe uko kwenye ndoa una mumeo. Watafuta hela huku una raha. Ukirudi nyumbani una mwenzio wa kukukumbatia, wa kukuambia maneno mazuri usiku, hata kama umetapeliwa mtu wa kukupetipeti.
Na kukupa pole.
na kwa taarifa yao sasa, kama walikuwa hawajui, hao wazazi wenu hawapendi mnavyowapelekea watoto kila siku wasiokuwa na baba. Yaani kila siku unakaza kupeleka leo mtoto huyu, kesho mtoto yule, kuolewa uolewi.
Watoto wa dini tofauti.
Unaona sifa.
Na wengine wanawapa simu za kuongea wazazi wao, na kila siku analetewa taipu nyingine.
Haya, anaona sifa na ukoo tofauti. Hawapendi.
Leo kaongea na John, kesho Juma, kesho kutwa Shabani.
Jamani,
Mzazi mwenyewe yuko confused, haelewi.
Hawapendi, wazazi hawapendi. Mzazi wakati mwingine huwa hataki tu kugombana na mtoto wake, lakini wazazi wanakuwa wanaumia sana, anatamani kuona mtoto wake anapata stara. Hakuna mzazi anataka kuona mwanae anapata stara, iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume.
kila mzazi, wazazi ndio sisi. Kwa mwanamume, kila mzazi
Unashangaa kila ukipita mamako anakuambia hivi wewe unaoa lini? Ah mama, wewe unaoa lini?
walini
Kila siku unamletea wanawake wapya. Leo wa blue, kesho wa kijani, kesho kutwa kuna Hadija, kesho kuna Jacqueline. Unajua wewe mwanaume huchoki? Hapana, wazazi wenu mnawatia simanzi. Mwingine anakuambia hivi unataka mpaka nife, niletee basi hata nione mkwe wangu, mpaka mimi niondoke kwenye hii dunia ndio utaona. Yaani unajua mzazi anatamani kuona yani kwamba mwanangu sasa ana mji wake, kakua, kapata mwenza.
Anasema maneno yale.
Umeelewa? Kwa sababu unapopata mke ama mume, yule ni mwenza wako, ni rafiki
kabisa
Ndio.
yako, ni jirani yako.
kabisa,
Umeelewa? Ni ndugu yako kwa muda ule. Kwa hiyo kuna vitu hata mama unampunguzia, anasema okay, nimemwacha katika mikono salama.
salama
Haijalishi unaenda leo, wiki ijayo unarudi. Haijalishi unaolewa alfajiri, magharibi unacheka. Lakini kitendo cha kuondoka nyumbani kwenu kwamba umeoa ama umeolewa, unamheshimisha na unaheshimisha ukoo.
cha kumuheshimisha baba yako na mama yako.
Kuna baadhi ya ukoo unakuta hata familia ukoo mzima hajawahi kuolewa.
Kweli?
Hayo ni matatizo sasa, inabidi ni matatizo mtambuka.
Ukoo mzima hawajawahi kuolewa. Shangazi hajaolewa, mamdogo hajaolewa.
Hivi hawaja wanapeleka watoto
Tena ukoo wote mwili wa kwa baba na kwa mama. Watu wote wako nyumbani.
tena kwa babu, watu wanakaa kwao.
Masingomaza. Kuna watu ukoo mzima masingomaza.
Masingomaza.
Ukoo mzima masingomaza.
Wewe uogopi?
Lakini tena mtu aja na komenti zake za kishujaa. Mimi sitaki hata kuolewa, sio kweli.
Na sio kweli.
Hakuna mwanamke asiyotaka kuolewa.
Ukiwa na boyfriend tu unatamani akuoe, jinsi unavyompenda.
Sasa je?
Asipokuoa ndio vile vilio vya nini? Unachoona unalia kitu gani? Ndio unalia kama nyau, kile kilio cha nyau aliachika.
Ambulance nakwambia.
Unalia wewe kisa boyfriend kakuacha.
Au kule kwenda kwenye kisomo kwa Mwalimu Hamisi. Vile visomo vya nini vya Mwalimu Hamisi?
Kwenda makanisani, kwenye maombi.
Watafuta hela.
Kwenda kwenye maombi na kupaka mafuta na kunywa maji ya nini yani?
Watafuta hela.
Na wewe kumbe ndoa uitaki, umeridhika, una neno mwenyewe.
Kukanyaga chumvi.
Wataka ukae nyumbani utafute pesa. Pesa zitakuja hivi hivi bila kurelax.
Atazeka peke yake mwanaume.
Kuolewa nkurelax babu. Hela zitakuja uja relax, sio kweli.
Ndio mwisho uzee, na uzee ukiwa peke yako kwa ile haunogi. Uzee uwe na mwenzako.
Kabisa.
Tunamalizaje majirani zangu?
Uzee wa kuzeeka peke yako haunogi kitosi. Uzee uzeeke na mwenzako.
Na mwenzio.
Kabisa. Mtu akikwambia, ukimwambia mimi nina miaka 20 na miaka 30 kwenye ndoa yangu, mtu akwambia wataka upewe tuzo.
Umevumilia.
Akwambia wataka upewe tuzo.
Au ndo utakamfanane na mwenzako?
Kuvumilia jamani.
Sio kuvumiliwa, mpango mzima mtoto yoyote wa kike, heshima yake na heshima ya wazazi wake ni kupata ndoa, ni kupata mwenza. Awe wa design yoyote, lakini heshima ya mtoto wa kike ni kupata mwenza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.